Tajiri yangu we, cheki chuma hicho hapo. Nakuletea nyumba hii hapa nzuri ya kisasa, ni apartment hizi. Ni chumba, sebule, choo pamoja na jiko kwa shilingi 150,000 kwa mwezi. Huu ni mlango wetu wa nyuma, kibaraza chako cha nyuma hichi kinakuhusu wewe tajiri yangu. Ukikaa hapa, kibaraza hichi ni mali yako tajiri yangu. Haya, ngoja tuone ndani. Hili ni eneo la jiko bosi wangu kama unavyoliona. Sehemu ya kuoshea vyombo hapo. Nyumba hii bosi wangu ina sifa zote. Ina tiles gypsum, dirisha aluminium, kioo ndani ya geti, apartment. Na hii ndo sebule yetu tunaianza, ni tiles nyeupe. Sebule kubwa nzuri ya kisasa tajiri yangu kama unavyoiona. Ina tiles gypsum, dirisha aluminium, kioo. Mita umeme ya kwako bosi wangu. Umeme ukisha unaisha kwako tu. Kika umeme wako 5,000 unakaa hata miezi mitatu miwili kutokana na matumizi yako, lakini sebule kubwa hii hapo nzuri ya kisasa kama unavyoiona bosi wangu. Nyumba ina kipengele tajiri yangu. Kipengele leo tajiri yangu uje nacho wewe. Shilingi 150,000. Mita umeme ya kwako. Ni nyumba ya chumba, sebule, choo pamoja na jiko. Hili ndio eneo letu la jiko, unaona hiyo. Na sehemu ya kuoshea vyombo ile pale tajiri yangu. Kwa shilingi 150,000 kwa mwezi. Sehemu ya kuoshea vyombo hiyo. Maji yana flow mpaka ndani, kuna matenki ya maji hapa bosi. Aluminium safi. Tunaenda twende kwanza, twende tukamwonyeshe tajiri yetu toilet. Hii ndio toilet yetu, mlango wa kuingia chooni bosi wangu. Choo kizuri cha kisasa kama unavyokiona. Tiles safi hadi ukutani. Bosi, nyumba haina kipengele. Ni apartment kwa shilingi 150,000 kwa mwezi. Tunapokea kodi kuanzia miezi mitatu na kuendelea. Wewe tu ukisema unataka ulipe 6 7 mwaka wewe. Toilet yetu hii nzuri kubwa. Bomba la mvua hilo hapo bosi wangu. Bomba zuri la kisasa kabisa. Unaoga, yani mambo mwemwele mwemwele, mambo mwemwele mwemwele. Sehemu kuna ya mikono, sehemu ya kuweka sabuni bosi. Kila kitu kwenye nyumba kila kitu umewekewa. Sehemu kuna ya mikono. Yeah. Kwa shilingi 150,000 kwa mwezi. Nyumba haina kipengele. Kipengele uje nacho wewe tajiri yangu. Chumba, sebule, choo pamoja na jiko. Shilingi 150,000 kwa mwezi. Apartment hizo, apartment. Sebule kubwa nzuri ya kisasa. Tunaingia chumbani huku. Hii ni chumba chetu. Chumba kikubwa kama unavyokiona, kizuri cha kisasa. Hiki ndio chumba chetu bosi wangu. Unatia tanda lako la maana hapo. Tajiri, ukichelewa uikuti. Apartment zimebaki mbili tu kwenye hii nyumba. Usalama wa kutosha. Hii nyumba bosi wangu ipo karibu na daladala. Unapanda daladala yako moja kutoka mjini, ukishuka unatembea hatua kadhaa unaingia nyumbani, ukitoka nyumbani unatembea hatua kadhaa unaenda kwenye daladala. Daladala yako moja shilingi 500. Kwenda na kurudi ni 1000 maximum ya nauli ya daladala. Unaenda mjini kwa 500, 500. Mazingira yetu ya nje haya hapo. Mazingira mazuri, rangi safi. Nataka nikupeke kwenye kibaraza chetu cha mbele. Kibaraza chetu cha mbele bosi wangu. Nafanya hivi bosi wangu, maswali yasiwe mengi. Kibaraza chetu cha mbele hicho hapo. Huo ndo mlango wetu wa mbele. Tiles safi. Ngoja nikuonyeshe na matenki ya maji. Apartment hizi shilingi 150,000. Mazingira ya mbele ya nyumba full paving kama unavyoona. Usalama wa kutosha. Tenki la maji hilo hapo bosi kwa ajili yako. Jaza maji humo, anaingia ndani na floor. Karibu bosi, ulipie nyumba hii nzuri na kisasa, uishi sehemu nzuri wewe na familia yako. Karibu, karibu.